Mbunge wa Emurua Dikir atasalia korokoroni katika kituo cha polisi cha Nakuru Central kwa siku mbili zaidi baada ya ombi lake la kutaka kuachiliwa kwa dhamana kukataliwa na mahakama. Mbunge huyo anashtakiwa kwa tuhuma za uchochezi kufuatia matamshi ya Jumapili iliyopita katika mkutano wa hadhara eneo la Murkan, kaunti ya Narok. Viongozi tofauti wamekashifu siasa za uchochezi huku inspekta mkuu wa polisi akitoa onyo kali kwa viongozi wahusika. Ruth Sarmwei ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mbunge huyo ambaye alikuwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Nakuru alihudhuria kikao cha mahakama kwa njia ya mtandao wa Zoom. Wakili wa Ngeno alipinga mashtaka yote mawili yanayomkabili mteja wake. Ngeno alishtakiwa kwa matamshi ya uchochezi na mienendo ya utovu wa maadili. Kulingana na mashtaka ya umma ODPP, matamshi hayo yanaweza kuchochea uhasama wa kikabila kati ya jamii zinazoishi katika eneo la Transmara. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 10 mwezi huu, ambapo itabainika iwapo mbunge huyo ataachiliwa kwa dhamana au la. Mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake kinara wa ODM Raila Odinga umejitokeza kukashifu siasa za uchochezi na utumizi wa lugha ya matusi. Wakihutubia wanahabari jijini Nairobi, viongozi hao waliwaonya viongozi wanaojihusisha na siasa za chuki na uchochezi dhidi ya kuzuia uhasama wa kikabila.
You've gone to war in 1992, 97, and 2007. Nobody should try to take this country to war again because of politics.
Those things that Ngeno Sudis are doing is a big plan hacked by the Deputy President William Samoei Ruto, so that the government can arrest all of them and earn sympathy that they are being victimized.
Wakati huo huo, wanasiasa wa mrengo wa naibu rais William Ruto wametoa hoja zao huku wakiwaomba rais na naibu wake kusuluhisha tofauti zao kwa manufaa za wananchi. Walikuwa wakihutubia waombolezaji katika ibada ya mazishi ya mfanyibiashara mashuhuri mjini Eldoret.
Hatutaki mtu atatukana rais wetu, hatutaki mtu atatukana deputy wetu, kwa sababu hao ni wakubwa wetu.
Hata hivyo, Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai ameelezea kutamaushwa kwake na mienendo ya siasa za uchochezi, huku akisema polisi hawatasaza mtu yeyote anayechochea mwananchi.
Okay, thank you. My attention is drawn to social media postings and utterances by these political leaders intended to reach a wide audience of innocent readers and spread the hateful remarks further. Let us be aware that any individual who incites or threatens violence against people based on the ethnic, political, and or religious affiliations of social media, print, media, and in public gathering commits a serious offense and will face drastic legal action.
Ruth Sarmwei, NTV.